Yes, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. E bana, shukrani za kutosha kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ninayo taarifa nzuri kabisa kutoka ndani ya Young Africans kupitia kwa Rais Engineer Hersi Said ambaye ameweza kutoa msimamo mzito, msimamo mpya kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto na Young Africans. Lakini kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa wakati Young Africans wakiendelea kuwa timu tishio barani Afrika kwa kushiriki michuano ya kimataifa na wakati wakiwa wanakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, ebana, upande wa pili bado sakata la Feitoto kutaka kuvunja mkataba na Young Africans limezidi kufukuta na kuchukua sura mpya kila inapokuwa inaitwa leo. Kupitia kipindi cha Power Breakfast ambacho kinakuwa kinaruka kupitia Clouds FM, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ametoa msimamo wa wazi kuhusiana na msimamo wao wa Young Africans dhidi ya Feisal Salum kutaka kuvunja mkataba na Young Africans, na ameweka wazi kwamba Young Africans wao hawana nia njema, hawana nia mbaya wana nia njema tuseme, na Feisal Salum hawana nia mbaya, bado wanampenda kijana wao, bado wanamhitaji kijana wao na bado wanamtaka kijana wao. Ndio maana mpaka hii leo bado wanamlipa mshahara Feisal Salum, japokuwa akaunti ambayo walikuwa wakitumia mwanzoni kumlipia fedha za mshahara ilikuja ikaonekana kwamba ina shida, na wakamwandikia barua Feisal Salum aweze kuwapa akaunti ambayo itaweza kupokea fedha za mshahara. Kwa hiyo amesema kuhusu suala la kuvunja mkataba, Young Africans hawana shida, ila kikubwa ni utaratibu lazima ufuatwe, kwa sababu yeye mkataba wake unaisha mwaka 2024, na kwa hiyo mpaka hivi sasa anasomeka kuwa ni mchezaji wa Young Africans kama ilivyoamuliwa na kamati inayohusika na hadhi, inayohusika na masuala ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF. Kwa hiyo hawana nia mbaya na Feisal, kama anataka kurudi ndani ya Young Africans milango iko wazi na wanamkaribisha sana, kwa sababu bado anamtaka. Lakini kama anataka kuvunja mkataba anakaribishwa vile vile ndani ya Young Africans aweze kukaa kwa pamoja ili waweze kuangalia namna gani ya kuvunja mkataba. Lakini kama anataka vile vile kuboreshewa maslahi zaidi, ni kwamba Young Africans wanamkaribisha waweze kukaa meza moja, kwa sababu mpaka hivi sasa mkataba aliosaini mwaka 2020 waliweza kumboreshea maslahi kutoka kwenye kulipwa shilingi milioni 1 na point kadhaa mpaka kumlipa shilingi za Kitanzania milioni 4 na point kadhaa, hiyo ikiwa ni mwaka 2020 ambapo ndo hapo alisaini mkataba wa miaka 4 wa kuitumikia klabu ya Young Africans mpaka ifikapo mwaka 2024. Kwa hiyo kama anaona thamani yake imeongezeka, bado Young Africans hawajafunga milango ya yeye kuweza kurudi na kuweza kuzungumza kwa pamoja, japo kuwa mkataba wake hivi sasa unasomeka kwamba anastahili kulipwa shilingi milioni 4 na senti kadhaa za Kitanzania. Kwa hiyo kama vile vile kuna klabu inamtaka, bado anaikaribisha ndani ya Young Africans iweze kujitokeza na waweze kuzungumza kwa pamoja, kwa sababu hivi sasa ligi kuu ya NBC Tanzania bara inaelekea mwishoni, michuano yote tuseme hivi sasa michuano mingi inaelekea mwishoni. Kwa hiyo manake hapo katikati kutakuwa na dirisha la usajili. Sasa inawezekana Feisal pia anataka kuondoka kwa sababu kuna dirisha dogo hapo na nini, kuna timu inamtaka, inataka kupata huduma yake, bado Young Africans wanafungua milango wazi kwa Feisal Salum. Japokuwa msimamo wa Feisal yeye ashasema kwamba bado hataki kurudi ndani ya Young Africans na anaamini kwamba anachokitafuta atakuja kukipata ndani ya Young Africans. Kwa sakata la Feisal bado limezidi kuwa ni zito, ni fukuto, lakini mpaka hivi sasa mwamba anasomeka kuwa ni mchezaji wa Young Africans, na ndio maana Young Africans wenyewe wapo tayari kuendelea kumpa huduma zote kama mchezaji, na taarifa nilizozipata ni kwamba hata wakichukua ubingwa wa kimataifa kombe la shirikisho, basi ana medali yake kama mchezaji wa Young Africans. Hata ubingwa wa ligi kuu ya NBC ana medali yake kama mchezaji wa Young Africans, na hata kombe la Azam Sports Federation kwa maana FA kama akichukua, bado Feisal ana kitu chake ndani ya Young Africans. Wewe una maoni gani mtazamaji kuhusiana na sakata hili la Feisal? Hebu nijuze, alafu tuone inakuwaje. Ujumbe wako nitausoma na naamini pia kuna wengine watajifunza mambo kutoka kwako. Shukrani kwa kuendelea.